Right guys, what's up? Welcome so much ndani ya ToopersonalWith2mbili, and we are shooting live from Mint Glint Studios right here at Hazina Trade Center, Meza 92. Feel free to visit us any day, anytime for the best of production, live streaming services, event coverage, equipment hiring, and the best of editors and directors. Leo tuko na dada hapa. Dada ambaye amekuwa akijituma sana, anaitwa the Queen of Content. You all know her, you all love her. Yani guys, manze leo I'm so blessed and honored to have Trudy in the building. Ni aje Trudy?
Niko poa. Clock it.
Clock it. Hapa ni top shotter, si ni magangster.
Oh, top shotter.
Top shotter. So karibu sana ndani ya hizi studio zetu. It's been a minute of being close to you.
Yeah. Yeah, ni mimi tu ndo hu interview 2mbili. I'm wondering leo ameamuaje? Leo 2mbili anataka ai 2mbili wewe ama uko na nudes zangu.
No. Ah, mi news zako nikakuwa nazo najionea tu yani. Najifurahisha tu nazo solo manze hizo na gatekeep.
Zangu nazo hakuna.
Zako naye naweza gatekeep.
Zangu hakuna kabisa kabisa. Zangu mimi
Mbona angalia around ni kazi iko huku.
hakuna. Niambie, niambie.
Otherwise, we prompt tena.
Niko fit.
Prompt tena. Manze hii naye ni too personal.
Hii ni tu but nakuelewa.
So, ladies and gentlemen, I'm here with Madam Trudy. Trudy, you may rise fast.
Yeah.
How you feeling to be known?
Feeling nice and blessed. Yeah.
You remember your first content you did?
Yeah, I remember.
How was it?
It was good. Sasa unajua ndo nilikuwa naanza. And then hata sijui nafanya nini. Ushaona venye uko too confused. You just confused. You don't know what you're doing. Yeah. Ilikuwa tu poa.
Ilikuwa content ya nini?
Ya MCA Tricky. It was ilikuwa like tulifanya tu kama press 'cause I was supposed to do like exclusive.
Hey.
But sasa I remember that time Tricky hakuwa ashaifanya any interview. So tulikuwa hapo KNT tuko wengi, kila mtu anataka hiyo interview na Trudy si utushikie mic, and I'm like, sasa mimi hata nawashikia mic najua ni nini nafanya hapa. So I told them mwenye wanataka kukuja kujeni hapa mbele tufanye hiyo interview sisi wote. But imagine, funny enough, hiyo interview ilikubali tu kwangu. After tumefanya wengi, I think ni juu tu ilikuwa tu yangu.
Walai. Your most viewed video is the one you interviewed, anaitwa nani? The Rosie chick. You remember the Mboch? Yule alikuwa ametoka majuu.
Imagine hata I did not interview her. Hiyo interview ilikuwa ya presenter Ali.
Uliiba huko?
Niliiba 'cause nilikuwa nimeitwa, but sasa nilikuwa far. I didn't make it on time. So nikaona Ali ashafanya amepost, nikawambia wacha nichukue ya Ali. Nikachukua.
Okay.
Nikapost ya.
Na uko na hiyo tabia ya kuibaiba video za watu.
Kwanza video zako. Venye wewe unaibanga zangu.
No, mi niliacha but sijaiona ubaya wote.
Venye sibagi video za everyone. Like I have very specific, very few people, not even, they are not even more than three. 2mbili ile time Ali akiwa pia nilikuwa nachukua za Ali na nani mwingine. Actually ni two. I rarely steal people's video. Ni ya, zako, ni zako.
Si kusteal, acha. Hatuwezi sema ni kusteal. News zako zimeanza kujiplay hapa.
Ilikuwaga zako na Ali. Ilikuwaga zako na Ali. Mimi si mtu wa ku
Mbona you don't consider other people like kuchukua zao?
because it depends with your relationship and vile mtu ataichukulia. Unajua wewe ni mtu hata ukipata nimechukua video yako, you don't like, huwezi kuja kuanza kuniambia. Unajua ni watu wanga, kuna si ati sijawahi jaribu, kuna wenye nishawahi chukua mtu anakuja ananiambia ati manze umechukua video yangu umepost, sijui manze si poa.
Hujanipea credit.
No credit I do, lakini sasa unachukua unadhani mko in the same space, juu hata kesho na maybe unapata ashaichukua yako na hujai complain. Lakini ukichukua yake anakwambia oh, umechukua video yangu sijui ni so naacha tu. From there mi ni mtu sitakagi kushinda nimebishana na watu. So wacha nichukue na 2mbili, 2mbili pia akikuja achukue zangu, it's okay, tunaelewana. Yeah.
Najua tume move to the next nini question bila kujua how Trudy started, because me in my contact list nimekusave Trudy actress.
Yeah, by the way, the first time kuniinterview hata ilikuwa yangu, ni ile tulikuwa tunafungua silver button. Like sasa mimi na kwa nini yako, this is the first time.
Mi ndo nilikuhoji wakati uligonga so, si ndio?
Wendo, si unakumbuka nikikwambia kuja ndo tufungue hii silver button. That's how much I value you.
Trudy alinihire.
That's how much I respect.
Yeah.
Mbona sikuita mtu mwingine, nikakuita?
I remember ukaniambia, manze, we tu ndio mtu naweza taka at least you ask me these questions hadi kwenye nimefika.
Yeah. Like, yes.
Why did you choose Tumbili?
Nishakwambia because I respect you so much and I value, and Tumbili is one of the people wenye I'll say pia kwa channel yangu ukiangalia kuna interview utapita tu, angalia interviews mingi, Tumbili, Tumbili, naweza kaa hivi niseme Tumbili, hata sahii nimeacha kukutumia vibaya, nimekuwa nikikumisuse sana.
I remember nilikuwa nakataa interview za watu mpaka za channel yangu napea tu Trudy.
Yeah, that's true. Ananipatia interview. It's a very good support kwa sababu you giving me interview, you've really supported me. Unapata interview za Tumbili, and then I think mafans wangu pia mlikuwa mnapenda tu Tumbili, like anything about Tumbili kwa channel yangu ina bado nakupenda.
Bado wananipenda. I think so.
They love you because most of them are your fans as well, so wanakupenda. Yeah.
So the first time I got to know Trudy ilikuwa kwa WhatsApp group fulani, hata sikuwa nimesavingi namba yako. Sijui ulikuwaga umetaka sijui tupige mbwembo. You remember that mbwembo? Najua inakuwa kwa akili yangu sana.
Yes, I remember. Yes, I remember ya dem fulani.
Hey, ilikuwa dem fulani ama wewe?
Sikuwa mimi, ilikuwa dem. Dem fulani aliniambia anakudai
So mimi sikuisomaga hivyo. Mi nilisoma Trudy alitaka tupige mbwembwe tuna date.
kipindi, oh, tuna date mi na hapana.
Mi na wewe.
Ilikuwa dem fulani alikuwa beshte yangu. Hata
Na sikuwa nakujua, sasa nikashindwa huyu naye ni nani tena anataka tu date yani.
ni nani? It was not me. Mi hata sijai kuwa na hiyo like kama kuna mtu nishai hata mwambia tupige kipindi ya kudate akuja hapa aseme. Sijawahi, ijawahi ni hit, like sijai kuwa mtu wa hiyo type. So she was my friend, akaniambia mimi nataka Tumbili.
Alikuwa anaitangwa nani?
Unataka tumtaje?
Si mbaya, hii ni too personal so.
Alikuwa anaitwa Shani. Alikuwa anaitwa Shani, alikuwa anaitwa Maureen Shani. Yeah, so
Na ni ukweli alikuwa ananitaka ama ilikuwa kipindi?
alikuwa anakutaka, so akasema wacha tufanye nini, tupige kipindi. Nikamwambia it's okay, wacha nitaongea na Tumbili, but sasa sijui vile itakuwa juu hiyo time hatukuwa tumezoeana na wewe sana, we were not friends. Ilikuwa tu like colleagues tu, ile mnakutana hi hi, then I was your fan. You understand?
Oh, you were my fan. You were my fan.
Yes, I was your fan.
Wa.
I was your fan. From there mpaka sahi, I was your fan.
You were.
So nikasema right now Tumbili is not my friend. I don't know how I'm going to approach him, but now the good thing about you, I really try to approach you now.
Yeah.
Ukai au kukua ati ule mtu unanijibu vibaya ama unaongea vibaya, ulikanyagia tu hiyo story, tukakujaga tuliipiga, bado tushaipiga, but ulihepa kama interview, but ukalengalenga.
Tulipiga. Oh, kama interview.
Yeah.
Oh, that was like almost I don't know how many years ago.
Sikuwa 2022.
2022, eh?
Yeah.
Hey, na aliendanga wapi odem?
Ako. She's still there.
Naweza taka nitake tena saa hii.
Unataka akutake mosi umtake sasa, sahii atakubali.
Anitake sasa on a serious note.
Sahii uko single, uko na mtu eh.
Ah, mi siko single mimi. Like hiyo time design nilimkataa. I feel like it was not that mature. So sahii naweza mkataa in a mature way.
In a mature way.
Design anaweza elewa.
Okay.
Ama
Tumbili amesema ako na mtu, so hata usimtake.
ah, ah, si anitake tu nimwambie mi niko na mtu.
Sahii si ushasema already, sahii like ushaisema uko na mtu.
Ama polygamist.
Unajua shida ni unani interview na mi ni interviewer, so nakaona nikigeuza mambo, wacha tuendelee.
Hey. Ah, sisi, this is a podcast too personal. We're just having a conversation.
It's a freestyle.
Eh. You are free to ask a question and mi niko very free kuuliza any question.
Okay. Okay.
So how was the journey now you transitioning from acting to now nini a media personality?
It was easy because hata acting sikuwa nimeifanya for a long time. I think I had done it for like 5 months. So si kitu nilikuwa nimeifanya sana yenye naweza sema maybe ilikuwa hard ku transition. It was very easy. Even me starting, I remember before I started my own, I was working for someone else, just a friend who was doing easy like human interest stories, anaenda like Kibera, wapi anafanyia watu wako na story. So people used to tell me, "Trudy, you can be a good interviewer. Why don't you start your own? Achana na hii kuact, una act act hata like kuna vile uki-interview, tunaona uki-interview, I used to post on my status like to snippet, then wananiambia, "Why don't you do your own? Usifanye tu interview zako." Niko like, "Ai, mi naanzia wapi? Like naanzia wapi? Ati hapo tu mahali huko." So I have kuna beshte yangu alikuwa anaitwa Elam. He used to tell me, Trudy, you know I believe in you. Ushaona ule mtu kwa like 150K, 150 subscribers, and he's like, "You know, Trudy, utakuwa star. Anza tu interviews." Nikamwambia, "How am I going to start?" Anza. So that's when now I reached out to MC Trick. He used to be my friend kutoka kitambo, but sasa nilikuwa nataka tufanye comedy, like acting naye. So I don't know how things Yeah, nilikuwa nataka to act too.
Ulikuwa unataka kuchekesha.
So I don't know how things changed. Ile time nilimcall, akaniambia, "So Trudy, tupatane wapi?" Akaniambia ende kwa radio, but nikachelewa. So akaniambia tukutane KNT. Kumeet, nikamwambia, "By this tufanye tu interview." Akaniambia, "Ai, si ulikuwa umesema tuna act tena interview, kwani what change?" Nikasema, "Let me just try, nianze tu na wewe." So that's how I started, and it was not easy kabisa. Like it's a tough journey. Imekuwa tough journey on my side, but I will say right now everything happens for a reason. Yeah.
Okay. So your journey of maybe monetizing your channel, how was it? Like right now you have over 100K plus subscribers, almost 200,000.
Yeah. Yes.
You've made a lot of good money from YouTube and content creation generally.
Yeah.
You've become a brand, Trudy, from zile matime I used to see you ukirudia nguo.
Yeah, that's true.
Manze ni God so far.
Sahi na glow.
Una glow.
Na glow.
Yeah. Yeah, guys, as you can see, the girl is glowing, yeah.
Sahi na glow bwana. Hey, hey, hey. Monetizing, so I monetized na hiyo video tu ya Tricky, the first video ya kwanza tu vile tulifanya ndo nilimonetize nayo. So from there, na sasa ukisha monetize, you need like to be consistent and also ukuwe na views ndo ikulipe. So it took me like around 6 months ndo ikaanza kunilipa.
Yeah.
Yeah.
Or 6 months.
Yes, 6 months.
So how was your first pay?
It was good. I think my first pay nilitoa around 85,000.
85,000.
Yeah, 85.
Hiyo time ulikuwa unaishi Kajiado ngapi?
He, unasema nilikuwa hata naishi ama nilikuwa sikuwa hata kwa nyumba yangu.
Ulikuwa umewekwa.
Hata sikuwa kuwekwa, nilikuwa nakaa tu na mtu tu amenipatia accommodation, cause nikianzaga sasa nimeanza content, nikafungiwa nyumba juu. Unaona, by the time niliamua now let me start content creation ile sasa serious, nilikuwa nimepoteza job na sina anything na nikaachwa.
Ulikuwaga chef. Ulikuwa chef.
Yeah, I was doing, sasa nilikuwa chef, nilikuwa nafanya hizo ma outside catering, nini nini. Job imeisha, after job ikaisha nikaachwa.
Ah, na hapo kwa kuachwa hujai kutuambia, Trudy.
Hai.
Uliachwa juu umefutwa job ama?
Like sasa unajua, I think you know when you uko na mtu na uko na job, anajua hautamtegemea. So mi nilijijazia, 'cause tell me why this guy left me, and I'm like, "Why are you leaving me?"
Your steps to being broke and being a nini
Imagine I'm asking him, "You're leaving me, I do not have money even to pay my rent. I don't have money to buy food."
Ulimuuliza na kizungu.
Nilikuwa namuuliza na Kizungu na Kiswahili na mchanganya hizo zote nilikuwa na mix. So and tulikuwa tumedate for almost one year and a half.
Mlikuwa mmedate for how long?
Yeah, we were very okay. So this guy left me immediately, nimepoteza job mpaka nimemwambia sasa. I think nilikuwa hizo vitu alijiambia, "Ai, mimi nitaanza kulipa rent tena?" Na si ati nilikuwa nalipa pesa mingi hiyo time, nilikuwa nakaa nyumba ya 4500.
So this guy, you guys were staying together ama ilikuwa tu muna exchange?
We were not staying together, ilikuwa tu ile ya kutembea kutembea nini, mi niko tu kwangu, ile nyumba yangu ya 4500, then yako kwake. But kuna time hata tulikuwa tunashare simu. Yeah, one phone. Yes.
A couple of phones.
A couple, one. Like WhatsApp yake iko kwa simu, but simu ilikuwa yake juu mi nilipoteza simu, so now we started sharing a phone.
Hey.
So mi nilikuwa naenda nayo kwangu.
Hey.
WhatsApp yake akitaka kuitumia tukikutana maybe next day ama kama, I don't know.
So how safe was that, manze?
It wasn't safe.
Like message zako zilikuwa zinaingia kwake.
Si ataona tu na mi nitaona tu zake juu WhatsApp yangu iko hapo, anaweza reply ama mi ni reply hivo, yeah.
Na ana reply. So mademu walikuwa wanatuma tuma tu message sometimes ukiwa nazo.
So of course, yeah, nilikuwa naona anafungua. So niacha nirudi hapo kwa kuachwa. Wacha nirudi hapo kwa kuachwa, guys.
Rudi, rudi, rudi.
Hey, so this guy left me and I'm like, "God, aki nitafanya nini? Sina job, sina nini, sina nini." Sasa hapo ndo nilianzaga sasa content. Juu sina job, niko idle. Wacha tu niende tu nikakue tu busy.
Big shout out to that guy mwenye aliacha Trudy manze.
Yeah, so alifanya vizuri, by the way.
Alifanya fiti manze.
Actually mi huwa nasema he really helped me kuniacha, 'cause alifanya nikaanza kufikiria nao, ndo hiyo nyumba hapo inataka kufungwa juu, okay, at the end of the day ilikuja ikafungwa. But nikaenda nikaanza saa kujituma content nini. Hata nilikuwa nakuja hivyo nimeparara, mnaniona hata sijakula kwanza. Kuna wakati hata nilikaa for 2 days kama sijakula food. I'm only depending on water 'cause sasa sina gas, sina nini, siwezi hata chemsha hata hiyo maji moto. So I used to drink cold water. Na mimi ni mtu, okay, one thing about mimi, I don't share sana vitu zangu. Mi ni mtu kuweka vitu zangu sana. So hata sikuwa naambia mtu sijakula. The only person I used to reach out ni huyo ex. Sasa namwambia, "Unaweza nitumia so aki nienda hata nikule tu kaugali na sukuma mahali, 'cause sasa hata sina gas." Anani blue tick. Ah, nanyamaza. Nikikuja hivyo anani blue tick text ya so.
Ana blue tick text ya so.
So nikikuja ground, huyo mi sijakula. Sometimes nimetembea, nimewalk kuja maybe airport, nimefika pale Cabanas ndo nipande gari niingie ndani, nikitoka tena nitembee. But nilikuwa nasema, let me just try, maybe kuna siku itajipa.
Time mulikuwa mna date na huyu jamaa, were you guys having sex? Yeah?
Tumbili jamani.
No, answer to the question, eh.
Hiyo time, I'll say I think sikuwa into it sana.
But you guys were time to time, like time to time, time to time, Trudy.
Sikuwa mimi, mi spendi sex. No, hapana. I think nilikuwa na mnyima ndo maana alinitoka.
But kuna time ulikuwa unamuonea huruma unampea.
Hatukuwahi have sex na yeye.
Eh.
Yeah, that's true. Nitakwambia ukweli, sikuwahi have sex na yeye.
Yeah. Yeah. Trudy manze, hii show hatupendi watu waongo manze.
Mi ndo nakwambia. No, sidanganyi, hatukuwahi have sex na yeye.
Ile ukweli.
I know why. Ungeniuliza mbona hatukuwahi have sex na yeye, nikujibu.
Alikuwa gay.
I don't know, but mimi hatukuwahi have sex na yeye.
Why?
Sielewi mbona, but mimi ndo nilikuwa na feel staki. I think I was not okay.
For 1.5 years, you guys never.
Yes. Yeah, and we were very okay.
Eh. So you were celibate, but he wasn't.
I think he wasn't. Yeah, he wasn't. Him, he wasn't, but me, I was. So mi nilikuwa nimemwambia, acha sasa nikwambie the reason. Mimi, me I'm a church girl, like hata mpaka sahi. So nilikuwa namwambia nataka tufanye harusi.
Ma church girl ndo wananiniwa. Ma church girl ndo wananini sana wana.
It's okay, inaeleweka, but sasa nilikuwa namwambia nataka tufanye harusi kwanza.
So ulikuwa unataka after harusi siku ya honeymoon ndo ubomolewe.
Eh, hata hapana, si eti nilikuwa virgin hiyo time. I was not.
So the previous ex, the predecessor ndiye alikuwa amebomoa.
But
So huyu anaitwa nani?
sita
Successor sasa ndio alikuwa ananyimwa.
juu sasa unajua once umeshajigundua, unajua pia unafikaga mahali una realize who you are.
So you were having sex with the predecessor.
I had. Yeah, before now, sasa si huyo ni ex, kuja nikaingia kwa hii. So huyu akili yangu, unajua pia nilikuwa ndo nimeanza kukua like from high school, ndo hiyo nimetoka huku nje, bado vitu nafikiria vitu mingi, niko na vitu mingi kwa akili pia.
So you were having sex na ex wako ukiwa high school. So after high school huyu sasa ulikuwa unamnyima juu uko na pressure umetoka high school.
Sasa sini Tumbili, we uni understand, nishakwambia the reason.
Wait.
Mimi nilikuwa nishafikiria now I think this is my husband to be and no need of rushing things. If he's my husband to be, let him wait.
Let him wait.
So hivyo ndo nilikuwa najiambia, but yeye alikuwa anagonga, eh?
But he wasn't, he was just waiting with you. He was just waiting with you, but he wasn't waiting.
Ah, I know. Ah, but mimi nilikuwa celibate.
Now I get the reason why this girl alikuacha manze.
Yeah, it's okay. Alifanya tu vizuri kuniacha.
Aliona there's no way hauna do, yeah?
Na bado namnyima, bado namnyima.
Na tena umpei. Manze, jamaa kaamua kumove on manze.
It's okay.
Ay, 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 ay.
It's okay. But now that was a very lame excuse to leave someone.
No, but naweza mwelewa. You know our bodies are not created the same way.
Unamuunderstand?
Kuna ndume haiwezi ngoja yani.
Haiwezi vumilia.
For 1.5 years. Jamaa unamwambia tu I love you na anasema I love you tu hivyo tu hivyo na imeisha hivyo.
Na inaisha.
Mnajifunika duvet moja nini nini.
Hata ilikuwa rare sana. It was very rare.
Mi naye ningekuwa huyo jamaa yani uninyime. Nanyonga tu mbele yako hivyo tu yani. Ile ukweli tu.
Eh, nikiona hivi.
Na kufilisha. Tena na moan loudly mbele yako.
Hey, Tumbili.
Hey. Ya, ile ukweli.
Eh.
You know, The way you feel is not how the other person is feeling. Our bodies are built differently. Na unanyimana aje na wewe ni Mkamba wewe pia?
Funny enough, imagine sipendi sex.
Ai, hakuna mtu anapenda, it's just the body that wants.
Hapana, mimi ndo nakushow. Like, okay, sipendi.
You know, it's in the mind, but again it's the body that wants.
So tufanye aje? Tulenge hiyo story.
Enda enda ukulwe urudi. So, saini how long
How long nini?
before, like how many hours since you had sex?
How many hours?
Yeah.
Hey, it's been a minute, bwana.
Yeah, minute.
Been long.
So a minute, 11, say it's 15:28.
It's been long.
Like you were having sex the last.
Really, wacha ufala. Wacha tu.
Walai Trudy, unidanganya mpaka unaenda mpaka mlima kuomba. Wewe uenda mlima kudu.
Hapana, sikuomba. Sasa mbona nikudanganye?
For what? Wewe unaendaga kuomba nini?
Sina kwambia it's been a minute.
So wewe uenda.
Unataka niseme kitu wewe unataka na mimi najua ukweli yangu.
Yeah, mi siwezi kupush udanganye.
Why would I lie?
Like I'm not pushing you to lie.
So why do you want me to tell you the last time I had sex? Nimekwambia it's been a minute. That means it's been long kidogo. Kuna ka period of time.
Oh, I didn't get that.
You didn't get that? Now you have it.
Yeah, you said it's been a minute, nikashangaa.
It's been a minute. Umeona ni kama, umeona ni guys, 2mbili, huu 2mbili.
No wonder umechelewa. So, guys, we are here with
Umeniuliza kwanza, umeniuliza naendaga kwa mlima kufanya nini? Wacha nijibu by the way.
yeah, that's why, yeah. So, before jibu, so guys, Trudy is God fearing and also sex fearing.
Yeah. Yeah. I don't love sex. But yes, sema ati I can't have, ni I don't love.
So tuambie uenda mlima
Unaona si mi sikuwagi addicted. Venye okay, kuna wale addicted.
Adi
Kuna wale mademu, I know I have friends and we share a lot.
D D
Addicted.
Oh, sawa.
Yeah, kuna wale like beshtaka mi aki mi I loved. Mimi sasa I don't know. Mimi sipendi. See it's I can't have it, but I don't love sex. Sipendi, yeah.
Tuambie story ya mlima. Tupeleke moja kwa moja hadi mlimani.
Okay, mambo ya mlima ni I love God, and mimi where I am right now, it's all about him. So every time when I go there, 'cause si tuwezi ombea kwa nyumba. Even I do in my house, I do, but sasa huwa na prefer when I'm there, kwanza huko hakunaga network. Anytime you see me posting nakwanga nimerudi. 'Cause no network huko, then yeah, then sasa simu like huko kila mtu ako very busy.
Najua story ya mlima, nishaienda mlima.
Ukienda huko no food, hata ukisikia njaa ufeel now, acha tu nifungue nikule, like wache kuomba ukule. Hakuna mahali utabuy food, it's only water and tea. So hapo ukienda, and honey iko pia, yeah, you just put it.
And honey.
Kuna wakati by then nishai lamba asali kachupa mzima juu nilifika point yani ni kama mwili imekataa.
Yeah.
I think it was the first time I went there. But now me going there, I always go there. Sometimes I go there to thank God for everything that, like this time yenye nimeenda huko sikuwa naenda hata kuombea anything. I was going there to tell God thank you for this far, because I know where he has brought me. I know how things, vitu zimekuwa on my side, and I was just kneeling down and be God, just fight for me and give me this, give me this. Kuna tu favors mingi mi nimepata. Sometimes najikuta mahali najiuliza, ai, why me? Napata shughuli fulani najiuliza, why me? Like unapata hadi unaona unaanza kufikiria mbona si mtu mwingine ako hapa, ni mimi. Una get? Yeah, so mi kwenda huko kwa mlima nakuwaga na reasons mingi. Sometimes I go there to ask God for what I want. Sometimes I go there just tell God thank you. Hivyo tu. Kama the same nimeenda for 3 days na ilikuwa tu kuambia God thank you for everything. For the past 6 months you've been faithful. Yani umenifurahisha. Na like hata ukiniambia na glow and everything, it's all about him. Yeah.
So we kuglow ni maombi.
Ai bwana, we ni Mungu.
Hakuna morning routine.
Ni iko, si eti haiko, lakini hiyo morning routine nadhani nitapata aje hizo ma product and everything.
Eh,
Kuna tu mtu unapata tu napigia ama mtu anakucall anakwambia, "Trudy, mimi niko na hii nataka kukupatia."
ni God.
Unashindwa, ai, mimi sasa, alafu anaambia usijali. Like mimi right now I work with the biggest like hair, like wigs, hair stylist, the biggest. Nimtaje? Gibson Collection, yes, Gibson Collection.
Mtaje, mtaje Gibson.
He's the baddest, the biggest hairstylist that we have here in Kenya. And I wouldn't say I'm good enough, I'm better than other people. This guy, He really believed in me and he was like, "Trudy, I don't want you to go at ama unaenda event unakaa sijui aje nini nini." Ye uniambia tu we nitumie inspo, nitumie nguo, unavaa nguo gani? Then yeye ananichagulia tu nywele, you see? So it's not that I'm good enough ama I'm better than anyone else outside there. Yeah.
Trudy, umekuwa unajituma sana yani.
Yeah.
That one I can attest because I've seen you grow. I've seen you come to the industry, online media. Na so far, Trudy is a household name.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Yeah.
So umesema the most money you've made from content creation ni dongapi?
From content creation, 450.
For 50,000.
Yeah.
Wow. Small girl, big God.
Yeah. Big God, yeah.
Yeah, manze. There's a time you introduced us to your media. Tulienda pale tuka launch Trudy Kitui Media.
Yeah.
It was so big, just next to State House.
Yes, State House Road.
Yeah. Tukategemea Trudy ape hata watu kazi pale nini nini. Hatujaiona Trudy tu anapeanga tu brothers yake job.
Ni mimi tu. Ni mimi tu, ni mimi tu.
By the way, cameraman wa Trudy ni brother yake. Eh, manzi.
Acha alipe school fees. Huyo mtoto nimemfunza. Nimefunza high school, my two sisters and him. Ni mimi nimewafunza high school. So kuna watu uliza kwani pesa ya Trudy huenda wapi, sijui nini nini. Okay, kuna siku bado kuna there is something I've been working on. I'll reveal time ikifika. And also, taking care of my siblings, like paying their school fees, high school and everything. It has not been easy. 'Cause mi hata nikiacha nani atawasaidia? Ni mimi tu. Na mi sitaki pia mtoto afike mahali aone, hey, sister yangu alikuwa in a position ya kunisaidia na hakuwa inisaidia.
Ni hao.
Yeah, so there is, let me answer your question. When I launched my brand, I had so many visions and I still have those visions with me. And this year I had plans of, kuna kitu nilikuwa nataka, lakini I think God's time is always the best. Unaweza panga hivi na Mungu anataka ushughulikie hii. So let's see. Very soon tutaona watu watapata kazi.
We shall see. So in the meantime mnaweza anza kutuma tu CV pale.
In Jesus' name. Mnaanza kutumatuma tu CV. So ndo mambo ikikuwa ready hivi, yeah, tunawapea kazi. But yeah, he's still my manager.
Is Madiba still your manager? Okay.
Yeah.
Oh, how is he so far?
He's doing well.
Analeta biashara.
Yeah, anajaribu. He's trying, yeah.
But the last time I checked, you were working with Urban Wheels as their brand ambassador or influencer.
Yes, influencer. Yeah, yes.
Okay. So how is the job doing?
Urban Wheels. Iko sawa, but si nini ilisha, contract ilisha.
O kandarasi ilisha. Kwani ilikuwa ya siku 2?
Kandarasi, miezi ngapi? Kwani nimefanya na Urban Wheels miezi ngapi? Miezi 6. Yeah, hao watu Clocky, thank you so much for believing in me, Urban Wheels, kwa sababu they just surprised me on my birthday, wakanipatia job and I don't take it for granted. Asanteni sana. I do appreciate.
Tasha and the team.
Yeah, Tash and your wife and the team, thank you so much for believing in me. Hizo ndo vitu nakwambia, always unaendaga kwa mlima kuambia Mungu asante, cause unaamka tu aje mtu anakwambia, "Trudy, we want to give you this." Si kuenda nikaitisha. By the ukweli, si kuenda nikaitisha Tesh kazi.
I remember I was there. It was like a birthday gift to you.
It was like a birthday gift. Akasema tutakupatia job, ukuwe influencer wa Urban Wheels, and they paid me. And yeah, thank you. Yeah.
So, Trudy, in your journey as a content creator, umekwaruzana na watu wengi sana.
Kina nani?
You've rubbed shoulders, eh?
Who and who?
Yeah?
Na?
Akina Mungai Eve. Though the last time I checked, you are good with her, right?
Tumbili, why do you keep on bringing Mungai Eve every time? Like, wewe unajua unanifixingi.
Kai, nishaiuliza tena. But nimesema the last time I checked, you are good.
Uliniulizaga hiyo time. Oh yeah, we are good.
Simuli sort.
Hiyo story iliisha. Hizo ni vitu za kitambo. And then mi space, wajua sipendi drama. Like ziliisha tu. Lakini unapenda kunifix.
But they hapendi drama.
Kama kuna mtu upenda kunifix ni huyu Tumbili.
No, that one was just a by the way because
Unajua people don't know by the way. Hata ile time uliniuliza kwa nini yangu ya 100K, the question you asked and I answered, it was just a by the way. And you know it like it turned to be a different thing, of which it's okay. Everything, kila kitu tu ina
Though I no longer see you with the old circle you used to have of online media people.
the old circle. We talk. Yeah, we talk, but ni ile si unajua kila mtu sahii unapata kila mtu anafanya, wengine waliacha, most of them waliacha, wengine wako, but they are not.
Sema wali make it.
I don't know, but mostly we talk. Ni ile sa unapata sahii kila mtu ako anarun, anakimbia vitu zake, ako huku, wengine they don't even do, like wengine hata siku hizi wanafanyaga kwa nyumba. Yeah, so but we are okay.
We pia umegrow, you are not in their level.
Yeah. It's not that about the level. It's not about the level. One thing I know and I'll always say, unaona venye wewe sasa tulikupata ulikuwa and you still hold, ukatu hold, and you don't like utuonagi ni kama hauku unatuona sisi ni upcoming. Unajua Tumbili ni ule mtu ungeenda utumu approach, asimame hapo, upige picha, umuinterview, hata kwa na mind uko na subscribers wangapi. Up to now haulizangi mtu uko na subscribers wangapi ni kupatia interview, see? So that's me. Mimi kuna watu wenye hata mimi mwenyewe I used to call them even up to now, mtu anafanya interview nampigia namwambia ki hapana, fanya hivi, kuwa unapatia guest time. Like naona tu, naona huyu msee ako na potential, but kuna ana need tu hiyo guidance, of which mimi nilikosa hiyo time. Sikupata mtu ananiambia ati Trudy nini. The only nini nilikuwa napata ni ile unachekelewa nini nini, and I don't want to go into details 'cause hizo story nilishaongeleleaga kitambo. So mimi nililearn, because God amenieka level fulani and I can help someone. I might not give you money, but kitu nitakuambia itakusaidia. Naweza kupigia simu. So many people I've called them, hata hao wakewe wengi sana. I always call them, nawaambia nimeona interview yako umefanya hivi, lakini please usikuwa unafanya hivi na hivi na hivi, usikuwa una understand.
Yeah.
Yeah, so hata kama kuna all circle maybe haunioni na wao, tuko sawa. Ni ile napata saa matime zetu hazipatani, hatutashinda pia tumefuata. And then siku hizi vitu zimechange, hata unaona saizi unapata online unapata kuna mahali wameita huyu, wamekuita Tumbili, Trudy hayuko, the only one Tumbili, hawataki watu wengine. Hata ukisema kuja nikuje na fulani, utakwambia no, me I want you. Ama unatumiwa list, unaambiwa pigia fulani, pigia fulani, pigia fulani. So utapata hata ile old dini maybe ama watu ulikuwa nao ulikuwa unawaita tu juu wewe hujaambiwa specific. Sahii you cannot do that. Vitu zimechange.
Though kuna time unaambiagwa uunde list, unaacha Tumbili TV nje.
Tumbili TV, unajua Tumbili TV ako na rate card different, na nikiangalia ile rate card nimetumiwa, naangalia Tumbili haezi chukua hiyo, namwacha nje. So you see, that's the reason.
Sasa mi nilishakupea siri. Si umeambia utafute watu wa 10 na hii rate card, unaona Tumbili kidogo rate card yake haiwezi ingia hapa.
Yeah.
Unajichukua wewe na Tumbili TV, hawa watu wa 9 unashikanisha.
Sikuwa najua. I remember, no, before that I gave you Hapana, Tumbili, wewe unajua kitu hata tunaongelelea.
Kama imefika rate card yetu unaniita.
Wewe mwenyewe kuna siku nilikuwa nakuita kama mara mbili tatu hivi, unaniambia Trudy, mimi sitaenda hizo pesa, hapana. So mi sikujua ati it's about Tumbili TV na Tumbili ni vitu tofauti. But when you explained, venye uli explain, mi nili understand.
Yeah, Tumbili,
Nikapata kuna Tumbili na kuna Tumbili TV.
Tumbili.
So Tumbili TV anaweza chukua hizo rate card zingine.
Yeah.
Ni sawa, si we are good.
Yeah, something like that, because Tumbili is a brand and Tumbili as a brand has been there before Tumbili TV.
Yeah. Yeah, that's true.
Tumbili TV iko na rate card yake, Tumbili has his own rate card. So if you want Tumbili to come as Tumbili TV, you have to combine the two.
Yeah.
Ama hapo nimeongea mbaya?
No, iko sawa. Mi nakuunderstand.
Si ndio? Ni God tu pia.
Yeah.
Ni vile sisi hatuendi hadi kwa mlima, lakini God is everywhere, so.
No, kila mtu ako na nini yake, kila mtu ako na maisha yake. You can pray in your house, unaweza omba hapa kwa kazi yako, unaweza enda kwa klabu bado na uombe.
Si mi nilienda mpaka Congo. Mi si nilienda Congo.
So kila mtu afanye kila anataka. What makes you happy, what makes you comfortable, just do it.
Yeah. So, Trudy, there were some allegations hapo nyuma. Sijui kama uliwahi clear about you and my brother, the president of comedy, Eric Omondi.
Allegations gani?
Kuna time umesema unagongea Lynn.
By the hizo nishaziona mingi, mingi sana, so many times. Up to now,
Lisemwalo lipo na kama alipo laja.
laja, hilo nalo haliwezi kuja.
So lishapita.
Halipo kabisa. Halipo na haliwezi kuja. Acha ni clear story for once, because I don't even talk about it. Me, I saw those comments, I see them, even people calling me. In fact, hiyo time yenye Lynn wali announcing they're not together with Eric, people even used to call me wananiambia mbona umeharibia mwenzako?
We ndo next of kin.
Wewe umeharibia Lynn, sasa wewe ndio utakaa. Sijui nini nini nini, hata Lynn ni mrembo. Sijui yani they told me so many things and I'm like hata sijui ni wajibu aje. Nikienda comments nikipost ama nikipost anything na Eric, Huyu Trudy tu, huyu Trudy ndo amevunja hii whatever, because we are close. Eric is my very good friend, he's my best friend actually, because we share a lot, we talk a lot, but it's not about it hiyo kuwa relationship yake sijui na Lina and everything, it's me. Mi hata sijui walikosania nini, sijui nini ili happen, I don't know. Mi sikuwahi ongea na Eric about it. Me and Eric, it's only work and we are friends. Hakuna kitu ingine yenye iko between me and him. Yeah, na kama ikikuwa simtajua tu, lakini haiwezi kuwa.
So mmesikia, ikikuwa mtajua tu, ikikuwa, so kuna possibility.
Haiwezi. Mtajua. Hapa hakuna possibility.
Chiki bro, bro, bro. Chiki, tuko na harusi hapa na Trudy.
Ai. Haiwezi kuwa, 2mbili.
Get anto. Yeah?
Ah, hizo ni rumors. Hizo ni rumors, but he's just a good friend kabisa.
So Eric is just a good friend.
He's a very good friend of mine. And I'll say pia he's really supported me in this space sana. Because Eric hata before sahi hata shaachaga hizo vitu. Eric tulikuwa tunakula views naye mbaya, akitaka kujinyonga anasema mama yao.
Hey, unajua vile umeanza Eric tulikuwa tunakula.
Hey, Eric tulikuwa tunakula views sana.
Ndio hiyo. Oh, mlikuwa mnakula views. Oh.
So hizo mavitu alikuwa anafanya nini, anashikwa one minute ameshikwa, ni alikuwa ana make sure nimefika hapo. Una understand? Cause nikipost
Nakumbuka Eric haezi hata shikwa kama Trudy hayuko around. So inabidi amezubaisha, amedileisha mapolisi wasimshike kwanza mpaka Trudy afike.
haezi shikwa, hata tumeshikwa naye mara mingi. Yeah, na hata nimeshikwa na yeye.
Aya, ndio Trudy amefika sasa mnaweza nishika.
Mnaweza nishika sasa.
Man.
Yo, so ni rafiki yangu sana na ni mtu ame believe in me, in my work. And una get tu venye hata wewe ume believe in my job, you know I'm doing a good job.
Yeah.
So Eric is the same person. He really believes in me. Na napenda tu kuona nikifanya po. Eric hata mpaka sahii hawezi fanya kitu kama hajanipigia. He will call me first. Aniambie sasa wacha nipigia wengine. So you see, he's a friend.
Maokoto, maswala ya maokoto.
He's a very good friend. Yeah, so guys, to clear this, me and Eric, we have nothing. And sijui hizo vitu mnafikiria zote, hizo mabeshte, like naongelelea hiyo swali umeniuliza.
You have nothing aje na umesema nyinyi mabeshte. Oh, eh. What if Eric leo afunge tu macho aseme leo nachagua, we cheki simu, mute your stuff.
It's about friends.
Leo nachagua Trudy. Wewe sasa wewe ndio.
Haiwezi.
What will you say about that?
I'll say no. Yeah.
Utaambia rais no.
Yeah, I'll say no.
Ah, utaki kukua Mama Lang'ata?
Yeah. No, hapana. I'll say no to that.
Eh, okay.
Yeah, I'll say no. Wacha tu tubaki tu mabeshte.
Na wengine unajua umeshukiwa na watu wengi sana, Trudy.
Nani mwingine? Wewe sasa ndo uniambie, kwa sababu actually mtu najua sana. Hata wewe washainishuku na wewe.
Mi naye sina shida hata wakinishuku na Trudy. Mi unajua maisha naye, mi waste time zenyu mkinishuku, mi naendelea na shughuli yangu na Trudy. Si tunaendelea na shughuli yetu.
Hata wewe washainishuku na wewe, but of which actually 2mbili ni bro. 2mbili like ni bro kabisa. Unaona ule mse mwenye ni bro. Huyu ni bro, ni ile tu hatuzaliwi kwa tumbo moja, but ni brother.
Yeah.
Yeah.
Weza nichuma hapa juu mi ni bro hapa.
We ni bro naeza.
Si ndio?
Bro si hapa kwani kuna shida gani?
Eh, manze.
Nani mwingine nimeshukiwa na yeye? Wewe uko na story. Kuna mi najua Eric peke yake.
Ah, mimi naenda na ah, kwa hizo zenye hujui nisiulize.
Who else? Uliza, si umesema hii ni too personal. Mi sinaona hakuna kitu nimekwambia usiniulize.
Unajua zingine nasikia from your own friends.
Uliza, it's okay.
Bolo,
Hadi Bolo.
a moment of silence, guys. Eh, bwana ya anti wa Mamprompompo.
Ha. Anti rafiki yangu, yani hadi Bolo, Bolo naye.
Eh, anti rafiki ya kwako, ila kwa upande wa Bolo tuwaendaje?
Hey. Hapo kwa Bolo hata mimi sijawahi, like ijawahi happen.
'Cause naona hapa list ndefu.
Hai, hadi Bolo sasa tano nasikia from you.
Sema god damn it.
God damn it. Hii nayo ni mwecheche. Ah, hapana. Hapo kwa Bolo hata hakuna kitu. Bolo tu ni beshte pia.
Ni fundi tu.
Ni fundi, fundi ni moja Afrika, wengine ni photocopy. Yeah, Bolo ni wengine ni branches, fundi ni moja Afrika.
Wengine ni branches.
Bolo ni they're my family friend.
Yeye ndiye ameshona hii.
Yeah, fundi ni moja. Fundi ni moja Afrika. So, for Bolo, hii hata sasa nitaongelelea nini? Twende next.
Kuna muda hapo hivyo nyuma, I don't know, but what's your relationship with my brother Felix Omondi?
He's my friend.
What's your relationship?
See, he's my friend.
'Cause naona hata anani text hapa.
Anasema mpigie simu.
Ati uliza Trudy.
Mimi ni nani wake?
Mpigie simu muulize, we na Trudy, what you have.
Ah, sasa unajua mi na Felix call zetu zinaweza choma.
Piga.
So in case achome, editor utamute. Eh? Felix anaweza choma hapo hatari.
Mpigie. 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 Felix is my friend.
Wacha nimpigie, wacha nimpigie.
Mpigie.
Omondi Felix. Nilisikia mushai date nyinyi.
Mimi na Felix. Mpigie simu.
Out of my vicinity.
Mpigie simu. Kwani nimedate watu wangapi?
Jamii, mi na Felix nampigianga kumwomba do, so wacha usikie ataniambia hana. Ni aje?
Poa.
Unaweza kuwa na so mbili hapo nitumie. We tuko kwa kamera. Hello?
Piga tena. Umeanza na do na ni rafiki mzuri, yani unamwambia ati 200 anasema saa ama ni juu ni kidogo.
Ah, cheki sikuwa nimemaliza so mbili yani 200,000. We cheki sikuwa nimemaliza nasema so mbili 200,000.
Eh, ya Uganda. Ya Uganda niko nayo, ya Kenya ndio no.
We, niko kwa kamera hapa.
Eh,
Nimeambiwa nipigie best yangu mmoja gay.
eh. Sasa mimi ni lesbian bro, mimi napenda madem.
Manze sasa niko na demu wako mmoja hapa TrudyKitui anakusikia hapa mzee.
Wacha nikutumie so mbili kwanza mukulange na yeye.
We enda direct to the point.
Trudy. Trudy ananiambia hapa ati the reason why mli break up ni ati sijui ulikuwa una cheat sana.
Eh.
Guy, we Felix, leta hiyo simu, leta hiyo simu. Felo, 2mbili anakupigia simu kukuuliza tu, aende tu direct to the point. Ananiuliza kwa interview, what's your relationship with Felix?
Mbona
Sasa sungemuuliza hivyo, nimwambia Felix is my friend. See, that is it.
Me and Trudy, we really love each other.
Cheka.
You really really love each other.
Yes.
Okay. Na ile picha yake kwa ukuta yako inadu?
Ah, ile nimewekanga tu pale, unajua lazima appreciate best yako ni nini. Ni prayer partner wangu by the way, tuko church moja.
Hakuna. We ni mkadho, Trudy anaenda paka mlima you guy.
Unaona?
Tunaendanga naye mlima hadi.
Lakini Mungu si ni moja.
Felo hata ako na time ya kwenda mlima. Kama ya GNR ndo siku hizi hana.
Niliomoka bro, sina siku hizi siendi.
Aya, sawa sawa.
Sasa tulikuwa tu tunakilia hii watu wanatushuku. Nasikia watu wanalia. Mademu wako wanaleta shida.
Okay, kitu ya kwanza mimi na lazima mjue tunapendana, that is one. Ya pili, ni sister yangu na tuko church moja. Na tunaombeana.
Trudy hajaonekana All Saints. Sasa hapo mmeanza hata kudanganya, mmeanza kuleta
All Saints, All Saints, All Saints nimeenda mara mingi.
Kwa hiyo ukuja turekodi Eric Omondi hapo
juu yake, si ndio?
Si ni brother yangu.
akifanya vitu zake.
Hujasikia akisema ni but Felix ni best yangu. Tumemaliza guys. Tumeclear hii story. By the way, hivyo ndo kuko. Si umeona amesema ukweli. Mbona uamini?
Unajua mimi ni brother ya Felix kukuliko.
Sasa si ndio huyo Felix ako hapo basi akwambie ukweli. Tuko live, tuko on camera.
Mi najua paka majina za wazazi wake zote tatu.
Ah,
Ah, sawa Felo, ni sawa.
umeniweka kwa interview bana, mimi sio celebrity.
We tutakuita utuambie mbona mli break up.
Sawa, nakutumia hiyo so mbili.
Aya, tuma kwa namba ya Trudy. Tumia babe. Wacha nikutumie namba yake juu ulidelete after mlikosana, acha nikutumie. Aya, sawa.
Hawazi bro.
Aya. So guys, huo ni Felix Omondi, ex friend wa Trudy.
A ex friend, we are still friends.
But omlirudiana.
We were not dating. Tujawai date. We are just friends and we are still friends. Very, unasikia vile amekwambia tunapendana, we are very good friends mpaka saa hii. Yeah. Simu ngoja nitawaekea mtu wangu mjue niko na nani.
So nilikuwa nakuja hapo Trudy. Video kama ya tatu ama ya nne ukituweka in suspense waiting at una introduce your boyfriend only to introduce other things.
Yeah. I'll introduce time at the right time. It's almost coming. I'll introduce. But anyway, to cut the long story short, mi sipendi kuweka my love life on social media.
But right now you are in a relationship, right?
Yes, I am, yeah.
Kuna time fulani Trudy ukanibook kama MC wako, ulikuwa na mzungu fulani.
Warusi.
Ukaniambia anakaa Mkenya, Sijui mi ndo nitakuwa MC. Yani hiyo time Trudy ulileta roho yangu karibu na furaha.
Karibu na pesa maokoto.
Nimefurahi dadangu sasa anatoka sokoni, na si sokoni tu, atakuwa anaelekea mpaka nchi za nje pale ugaibuni, atakuwa anatoa tu vitu twa white white, twa white white. Eh? What happened?
Aha, vitu tu zinafikaga mahali haziwork. Yeah, so this is what happened.
So you were dating a white man?
I was dating a white man. This is what happened. He wanted me to relocate.
Oh.
Unaona venye sahii niko into content sana. As much as, yeah, I need money. See, he used to send me money, but now I love content kabisa na passion, na roho yangu yote. I'll prefer hata kuna wakati ni kama nilikuwa na date content because I didn't have time for anyone. So akaniambia he wants me to relocate to US and I'm like, no.
So ulikataa kwenda US, Trudy?
Yeah, nilikataa kwa sasa aje. Nikamwambia kama anaweza nipatia time nini nini, maybe 2 or 3 years hivi, at least nitakuwa maybe nishasikia poa story na content, nimefika mahali nataka. And no, we didn't, hatukuelewana, ikabidi niambie just go, 'cause sasa tutashinda tumevurutana juu ya kwenda US. I'm not ready to.
So you guys are dated for long?
Na mzungu, one year.
1 year online. You guys never met, eh?
Online. He used to come. Yeah, he used to come.
Okay. So he used to come.
He used to come. Acha na hiyo come ingine, sijui ni gani unafikiria. Unakuwanga na very
For
Yeah.
how long did he come?
Twice. He came twice.
Like, for how long?
For how long? Alikuwa akikuja, alikuwa anakaa for a month. One month and he goes back.
How many times did he come?
Twice.
Twice.
Yeah.
Okay.
Okay, 2mbili.
Ah, yeah.
Hey, 2mbili.
Ah, iko sawa, iko sawa Trudy wazee, iko sawa. So uli break up na mzunye juu alitaka uende US. Cheki hiyo, mi siendi hata juu hiyo story niache.
Alitaka ni relocate. Yeah.
Tumeachana juu ya hiyo story.
Yeah. Alafu mimi ni mtu nikimake decision I don't change my mind. Sijui kama niko na shida ama niko sawa. Once nisha decide, hata kama ni kuacha mtu, mi huacha tu hivyo, like I don't go back. Hata akisema sijui we reconcile everything, sinaga hiyo time. Nakuwaga nisha switch off kabisa, nimeshamtoa hadi kwa akili yangu, nishamtoa kwa roho yangu. So I rarely give like a second chance.
But you know, Trudy is a giver 'cause birthday ya huyo mzungu wake ya akiturn 73, Trudy alituweka kwa call tukamwimbia happy birthday.
Alikuwa na turn 73. 73. Umepunguza miaka. Umepunguza.
How old was he?
Mbona unapunguza?
'Cause siko sure, unajua alikuwa mtu wako, wewe ndio unakumbuka vizuri. Sasa sikumbuki kaa ilikuwa hiyo ama ile ingine.
Aki, umepunguza miaka. He was 35.
35 and you are 27.
Yeah. I'm 27.
So that time you are 24.
That time I was 20.
Around 20, 25.
No, I was 25. Yeah. Yeah.
Okay. So ulikuwa, did you like ever meet any of their persons, family members hivyo nini?
No, we used to talk on phone.
Video call too.
Video call tu. Jua wanapenda ma video call sana. Yeah. Then pia alifika mahali akaanza kuwa insecure 'cause unajua wazungu, they always want to talk to you. Anakupigia, anataka yote maana anakucall, anataka ushike simu. Unajua time hazipatani.
Time zone different.
Time zone ni different. So, yeah, anytime anakucall ana expect ushike simu hata kama uko job nini. Mara kuna wakati alinichanga namba ya Kido, by the way, akaniambia send me Kido's number 'cause tulikuwanga tunazunguka na Kido sana.
Ah.
So anasema because mimi unapata sishiki, ananiambia send me Kido's number, I'll be calling him.
Kido anamgongea.
If you don't want to pick my calls, let me talk to Kido.
Let me call Kido. Let me call Kido. You know Kido?
Let me call Kido.
You MP my call.
So mi nikamwambia sasa amekuwa too much, mara kidogo relocate, nikamwambia acha ikae tu hivyo, ikaisha.
I'm gonna talk Kido. So sahii nikaa Kido ako na yeye majuma mzee.
Na nani?
Na huyo boys.
Ah, sikumtumia namba.
Oh. So mbona ulikataa kumtumia?
Eh. Juu sasa mbona anataka kushinda akisumbua Kido?
Si anakumisa, anataka communication manzi.
Kwani sasa Kido ndo atashika? Kido ndo atashika, pia ako busy tu vile mi niko busy.
Ni love, oh, love kuwaga hivyo.
Yeah.
Sometimes anaona like Kidondi anaweza kuwa na za ndani, anaweza kuwa anajua mtu wako real. Pengine hata ni Kido.
Ah? Ati pengine ni Kido?
Yani angedhani hivyo.
Oh, hiyo time. Okay.
Unajua Waswahili wanasema kikulacho
Kinguoni mwako. Yeah.
So Kido alikuwa hapo kikulacho sometimes. So when are you planning maybe to do us some white weddings? Because we're nine mtu wa white weddings, man.
White. Yeah, I'll definitely do white wedding.
Very white.
Yeah. I don't know. Labda wacha nitauliza mtu wangu. You might attend. Lakini hiyo iko. Mi sasa sitaki kukuambia ni lini. But iko tu. Time ikifika, mtaona. Yeah.
So Trudy, juzi juzi umetushangaza sana. Felix ametuma so mbili yake, amesema we pia amekutumia yako, so usiingie kwa hii yangu. Ndiye amenitext hapa.
Let me confirm.
Ndiye ametuma so mbili hapa ndio hii.
Yaani ametuma tu, ya ukweli ametuma.
Ametuma. But unajua anajua ako na do zangu mob sana, so
So analipalipa akipunguza.
kwa 15K anashangaa namuitisha so mbili. So juzi na hii trending za manudes zikiexplode juzi, ukasema we pia uliitisha ngwa zako na ukaambiwa upigwe mita 10.
Yeah, man. Yeah. Mita 10.
Mita 10, bro, like Trudy ameitishwa kinywero tu ya Trudy ikuje ikiwa raw hivyo, ijapigwa waxing hivyo, manze apewe mita 10.
Ati 10 million. Ati nitoke content niache kuteseka.
Trudy amekataa.
Kwanza aliniambia ati yo, you know you're such a hardworking girl and I know your kinyero it's beautiful.
You have no time for waxing.
Just send me, I'll send you. Kwanza akaniambia ataniekea kwanza deposit. Hata nisitume kwanza.
Dipo ya do ngapi?
Sasa si depo ni 5K, 5 million. Akaniambia ati ataniekea 5 million and then mi sijui kama alikuwa ananirecord. Siku moja by that atakuja maybe kuexpose, cause hata aliniambia sijui hayuko Kenya, is a black, sijui American ama sijui nini.
Ameenda kuziedit majuu.
So akaniambia nimtumie kwanza kama niko into biashara ama niko sawa, anitumie deposit ya 5 million and then nimtumie, then amalizie nini hiyo balance 5 million, niache content. So nikashangaa. Mi nilimwambia tu, no, I don't want. Akaniambia stop being stubborn. Sijui other ladies are making money, they are driving because of that. You don't want nini. Nikamwambia just go to those ones who want. If I don't want, I don't want. So why are you forcing me? Why would you force me to send you something? Yo, kwani mi niko na najua ni kwa nini siwezi tuma, najua ni kwa nini hata mzunguke internet yote mwezi pata zangu. So kila mtu ako na reason zake na hatuwezi judge.
So ulikataa.
Mtu afanye kila anataka.
So do you regret even after kuona za nani za Cheryl zimetokelezea pale?
I don't. No, I don't. Why would I regret? No, aliniambia after za Cheryl zimetoka.
Oh, hiyo ni way back.
That's
Ni mtu mlikuwa na mahusiano na yeye ama?
no, hapana. Ni mtu tu alini call from nowhere.
Okay.
Akaniambia, have you seen your other girl, your other fellow girls, content creators, they are buying houses, you buying cars. I've been following you. And nikamwambia, if you want to support me, just support me without me sending you what you want. Because honestly, I won't do that. So si eti alinitisha before za Cheryl, alinitisha after.
Okay.
Yeah.
So manze, I don't know about you guys, but mi ingekuwa ni mimi manze, kwanza tunaenda tu video call na dipo ya half an M kwanza.
Video call.
Nikingojeo 95 9.5 million. Si ndio video call tu, mi niko ndese hapo.
Na unataka unanipush nikuulize swali very personal, lakini ni juu ni nini yako ni sawa.
Umetumiwa opportunity. Umetumiwa opportunity ya kutoka block manze na umekataa. Hizi ndo vitu unaenda ya kuombea kwa mlima, unaletewa hivi kwa meza.
Hapana. Hapana, sitaki hizo.
Unakataa. Wewe unadhani?
Kama ni hiyo ndo naombea, wacha niendelee kurudi huko kwa mlima. Sitaki hiyo.
Cause you know hii stories za news hata ikwangi big deal, Trudy. It's just an we, kama Eve angekula apple, sahii ungekuwa hata unge hiyo mita 10 unaitafuta ukiwa naked kabisa na maybe umejifunika tu matawi huku hivi.
Ah ah. Wewe mbona zako? Hapana, 2mbili. So you ndo nakwambia kila mtu ako na choice yake.
Eh? Eh?
Mwenye anaweza taka, kuna wale hata wakireach you out they will do that, but as for me I don't want.
Sahii ningekuwa na best yangu mwenye ako na mita 10 tu hivi hivi tu. Eh?
Hizo mita 10 nitazipata very soon without even exposing myself. Just watch this space.
Ah, we mi nadhaningi we ni msharp bana, we sasa umetu waste manze.
On that I'm not sharp. Kwa hiyo I'm not sharp. Hapo sasa utaniita duansi.
Yeah, you are not sharp.
Yeah.
You are not a sharp girl, you are just a girl.
I'm just a girl. I'm not a sharp girl. If you get it, if you don't get it.
Small god, small girl. Niulize hiyo swali ulikuwa unataka kuniuliza.
Wewe kwanza inasemekanaga wewe ni wa sim 2.
Mi si mtu.
Si mtu. Wewe umeniuliza maswali personal sana na wewe si umesema ati ukipata hiyo chance unaweza fanya hivyo video call.
Aje na mi niko mpaka na watoi, kwani hawa watoi na watoa wapi? Eh, si ndio watoi wangu waendelee kuishi fiti. Eh?
Mbona hujaifanya hivyo?
Do you know what I can do with 10M?
Hakuna mtu ashai kuapproach, you are a man and I know kuna hizo vitu za wanaume pia.
Eh?
Si tuliona Baha nini nini they do.
Mimi tofauti yangu na wewe, si wote tumekuwa approached, eh? Tofauti ni mi na-approachiwa na ofa za ufala ufala.
Hawana do.
Eh, mtu anaambia nimtumie nudes ani follow back.
Na ukipata mwenye ako na ofa mzuri.
Eh? Hizo ni ujinga gani?
Okay, ofa yenye unaweza taka utume ama hiyo video utume upeane nudes zako ama ufanye video.
Eh? Nipeane nudes zangu. Eh.
Ofa unataka dongapi?
Kitu kaa 50,000 hivi. From 50,000, eh.
From 50,000 you okay.
From 50,000 msako na 50,000, mi hata niko nazo ready. Eh, niko nazo ready. I think ziko kwa phone nyingine. Ziko ready. Eh, 50,000, 60, ukiekelea dipo ya 5K, hiyo 45K imebaki, ukishapata mali unatuma.
Okay. Unatuma balance.
Bora tu usinieke sana, nishatuma, we pia tuma balance.
Tuma immediately.
Eh, immediately manze. We Trudy unachezea shughuli.
And you don't fear like you okay if it happens. Sasa tuko jokes hapa, tuko serious. If it happens, I know.
Si jokes, sahi nani anaongelea Cheryl? Kasi mi na wewe. Zilishapita, yeye alishaingiza pake yake.
Sasa 2mbili, if it happens then now you aya, wacha sasa nikuulize hii swali.
Eh? Nani anaongelea Baha? Hakuna. Kona 3K yake ready.
If it happens then now hiyo video yako ikuje iko exposed and your kids are watching.
Kwa simu asha spend.
You just mention about your kids here. Wakuje wazione.
Let me tell you, my kids have seen me naked in one way or the other. Naget?
Yeah.
Sijui kama unaelewa, I don't have to explain. So hizi zenye wanakutana nazo ati mpaka wambuy bundles, it's a big deal. Naget?
What is the craziest thing you've ever done in your life? Like unasemaga hii hata watoto wangu wakiona, because I think you don't fear your youth being seen with your kids. So what?
The only thing siwezi taka wakidi wangu waone ni maybe footage yangu nikigongana, hiyo tu. Hiyo tu. But me naked, no, it's not a big deal.
So to
We go swimming. Yeah. Sometimes maji inakuwa mzito sana, inatoa suruali.
But you do, are you inabeba inabaki kinyoro inabaki nje.
Eh, manzi hapo, but it's something that yo, it's nothing different. Yeah. Usiwahi tense. We sahi ungekuwa sahi umeanza kuimport tu cameras na tu nini, unalipa deposit ya.
Hapana, siwezi. Na si eti kupretend ama nini. Imagine, wacha nikwambie 2mbili. 2mbili, hata kuna vitu nataka kukwambia. Do you know I've been approached by so many prominent people in this industry wenye wanataka tu kunitoa block. Lakini do you know why I refuse?
Why?
Because that's not what I want.
But that's what you go and pray in the mountain for.
No, who told you that is what I pray for?
Do you know God will never show you that this is the way I want you utoke block.
I pray no.
This is the way. He will never show you.
No.
Unaona? Atakuletea na ikupite tu hivyo, wewe ndo ujikune kichwa. Oh, by the way, ni ile design alitaka nitoke nao block.
Hapana. Let me tell you, I pray kutoka block ya, lakini si kwa hiyo njia zenye huwa naambiwa ama like it's just a lot.
Trudy manze. We sasa unadhani vile wewe huenda kuomba kwa mlima, njia yako ya kutoka block for good ni aje?
Yeah. Lakini we huoni kama kuna progress kubwa kwa life yangu? Unaona ni kama nimebaki hapo kwenye nilikuwa.
Iko like iko like iko.
So hiyo mlima naendaga, it has really, nikikwambia vitu nimepata mimi, nikiweza kuambia, that's why nakwambia hii nimerudi juzi ilikuwa tu ya kuambia God thank you. It was not even praying for anything that I want. I was not even praying God to give me what and what. I was just telling God thank you for the blessing that I'm seeing. Vitu zote zenye ananiletea, vitu zote zenye ananifanyia. Ndo maana nilienda huko. So I know I am happy. I'm a happy soul right now. Yes, and I'm rich. Nashinanga kuandika incoming self-made billionaire, mnaona ni jokes. Just watch and see. Na itakuwa hizo vitu nimetaja hapa.
What's your net worth now?
Right now.
Ukitoa ile 10M ulikataa, ukitoa ile 10M yenye ulikataa.
Siwezi sema bado me I'm not rich, but I'm very soon nitaimention. Yeah. I'm working on myself. I'm just a self-made, I'm incoming self-made billionaire. Very soon. Nikikurudi hapa next time nakuja kukuambia net worth yangu na nakuja na park gari pale chini.
Na utoe. Amen.
Sikuji na Uber tena, nitakuja na gari na park, nakuja hadi nitakuja.
Amen. By hapa hii building yetu tuko na parking 3 4 basements. Eh.
Yeah, next time.
Kuja hapo na moti yako. Na nimekuwa nikikuombea kutoka kitambo, Trudy, u drive. You remember?
Yeah, nita drive. Yeah, I do.
Eh. Na bado unaacha dozi na kupita.
I do, nita drive. Nishakwambia 2mbili, I'll drive. Just wait and see.
So Guys, wacha tukue. I can't wait to, nilikuambia I can't wait to, when Celebrate was still big. I really wanted to host you.
Can't wait to host me on Celebrate. You told me, I remember you telling me, Trudy, I'll no, very kuna wakati I'll come and interview kwa Celebrate.
Yeah, manze.
Na nikamwambia ipo siku.
Yeah.
Kaniambia Trudy najua. Sasa ndo nakwambia 2mbili, mimi vitu God amenifanyia. Sasa inaweza kosa hata ku reveal vitu hapa, you never know. But utaniambia okay, so hiyo mlima tu nanipiga nayo inanijenga. Hii magoti
Tupange siku moja tuende na wewe mlima turudi.
tutaenda.
Yeah. Ama tuende Congo.
Yeah.
Remember I went to Congo to pray. You know, guys, yeah.
Yeah, people are asking by the way, 2mbili alienda nini Congo?
This is real. Eh? Me, I'm a very prayerful person.
Yeah.
Na hadi kwenye niko, si bidii, watu wadhani ni bidii. No, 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 no. God only helps those people who help themselves. Eh? So prayer is just to smooth it.
That's true.
Ni kama ka lubricant, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Maombi ni kitu ya kufanya tu vitu zikuwe smooth, iende nyoe.
Yeah.
Unaelewa? So, when I wanted my YouTube to monetize, I had to fast and pray. Yeah. Do you know that?
And it worked.
Yeah, it worked. I fast and prayed for 21 days. Yeah.
You see?
Ni kitambo sana ni fast.
Prayer works. So, mi nitakuadvise the only thing itakusaidia. Omba. Hata si lazima uende kwa mlima. You can pray even in your house.
Yeah.
Mimi nakuaga so tempted haraka na chakula, ndo maana naona, wacha tu nijiondoe kidogo. I just need a break. Na pia nikiwa kwa nyumba naweza kuwa na fast, unisikie nimepigiwa call, sijui kuja wapi kazi nini nini, niende huko nipatane. Unajua, the more unaenda kama uko in that mood, kuna vile unataka tu space, hautaki uende huko nje mara upatane na fan na kwa barabara anakwambia hata uongeleshagi watu. Yaani amekupita tu hivi na anarudi kukuambia hivyo. So unapata atakutoa kwa hiyo mood.
Yeah.
So that's why mimi I always prefer niende huko, huko nitakuwa tu na my own time. But you can pray, choose to pray anywhere. Ukiwa kwako, unaweza enda kwa kanisa yenu tu, shinde huko, you pray there. It's not a must, but if you feel like going there, just go. Yeah, just go and
All right.
itakuwa sawa.
Unaweza pick to your call, maybe ni wase wengine wako na offer ingine better maybe.
Hapana. Watu, oh, wakunitumia 10 million. Ishajua.
But I don't, my question was the other day, why should you, if you are in a position to support somebody and you are, why is it a must lazima uitishe the private parts ni nini? Just give them 10M, hata kama ni brand ama uko nayo, weka Trudy ya influence hiyo product, umpige hiyo mita 10.
Yeah, just support. Yeah.
'Cause sasa hizi news zitakusaidia aje? Na hizi vitu hata mostly zinakuwaga the same, kama ni difference ni slight sana. Si ndio?
Yeah, ni the same.
Manze. So,
So unaniambia unataka kunisaidia na unataka like I pay, I give you something in return.
something to embarrass you.
Something to embarrass me, because at the end of the day, at the end of the day, free, yani unatumiwa free, haujalipia.
'Cause hizo naye tu si tutazipata free.
Ni Salasya tu alilipia thao.
Utapewa mita 10.
Wengine tulizipata bure.
Salasya aligongwa manze. Salasya anakuwaga impatient.
Si angetulia tu azipate bure.
Aligongwa juu alikuwa impatient manze. Alisikia tu ni za Cheryl manze akaanza kutoboka.
Imagine watu kama mita kadhaa wanapata bure na wewe sasa unaona?
Na huyu msee niko sure angetakanga hiyo dhao freely, Salasya angempiga. Manze.
That is so bad. Kama unataka kusupport mtu, support tu, especially challenges mingi si tunapitia kwa hii space ni mtu anataka kukusupport ya hadi anakuambia I love your job, I love what you're doing, I really want to support you. Lakini sasa anataka something in return, haizi tu kusupport bure.
Yeah.
So unapata inakuwa kinda tricky, unashangaa kwani lazima tu ikuwe hivi ndo unisupport?
Yeah.
Si just support me, unataka kunitoa block, unaona kakadem kanajituma, kanang'ang'ana, kuna mahali sahi kangekuwa maybe. And then kila mtu ako na pace yake. Kuna time, kuna vile God ana, kuna kwanga tu na step. Okay, in my conversation zangu mingi unapatanga God, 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 God. I know, mtaniruhusu tu.
God did.
Yes. So kila mtu ako na time yake, kila mtu ako na pace yake. Usikuwe na pressure ama useme, hey, yangu ime take time. Time yako ikifika vitu zinafungukaka hivi.
Hakuna kitu inaweza block manze.
Kuna kitu inaweza block ya.
Yeah. We've seen you so many times with Mheshimiwa Ambassador Ezekiel Mutua, ukimuita daddy.
Ezekiel Mutua. Zadi. Huo ni si Zadi, huo ni dad. Father. Yeah. So you can ask your question.
Yeah, so what's your relationship with him and how did it start mpaka ukajifix hapo sasa ni we ni mtoto wa Ezekiel?
Mi ni mtoto wa Ezekiel. So I met Daktari 2023.
KICC. And a lot was happening. Like tulikuwa event and akaona tu anashindanga amepeana hiyo story by the akaona anasukumwa sukumwa hapo nini nini, like ilikuwa tu drama tu yenye watu hawakurecord, akaona and he was not happy about it. Akaniita later, like after tumemaliza shughuli ilikuwa pale, he called me akaniambia, "What's your name?" Nikamwambia. Hadi anasemaga nilikuwa nimeparara, of which is true. I don't even take it ati vibaya. Anasemanga, "My girl, my daughter was like, she was very, alikuwa nakaa, yani nilikuwa nakaa tu mashida kusema ukweli."
Ile ukweli mi naweza support daktari.
Hiyo ni ukweli.
Mi nilikuwa nimeparara, but ukisikia naita mtu ameparara yenyewe ujue ilikuwa worse, manze.
Ai. Yangu ilikuwa mbaya, guys. Yani sikukuwa hata na mashavu. Sahii unaona niko na cheeks like ziko. Nilikuwa nakaa tu ai, mtu tu mwenye hana life kabisa. So he called me later akaniambia, "What's your name?" Nikamwambia, akaniambia, "Take my number, text me, I want to send you something. Then save, make sure you save my number." So mi nika save number, nikamtext later after 2 hours. Nikamwambia, "Hi daktari, it's Trudy, this is my number." Akaniambia sawa. Akanitumia 5K. That's the first 5000 ilikuwa, ai, hata kama nilikuwa nimepata YouTube ya, lakini from someone to me, he was the first person to send me money nikiwa kwa hii space. Ilikuwa 2023 kitu around January hapo mafeb. Ndo nilikuwa sijua nilikuwa nimeanza 2022, so 2023 ndo nime, yeah, so from there to akaanzaga like nikaanza sometimes namtext, namsalimia, ananiambia, "How are you doing?" And then kidogo unapata tunakutana kwa events. Tukikutana, like lazima niache na kakitu, si hata nimemwambia, he used to send me yeye mwenyewe. Ananiambia, "How are you doing? You're doing well? Uko sawa? I've sent you something, ukienda home unaweza jipanga nayo." So tukaendelea hivyo, with the time tukimeet, unapata sasa akanizoea, akaanza kuniitiaga jobs. Akienda kwa event ananiambia, "Ukuje unifanyie interview." Tukifika kwa interview ananiintroduce kwa watu wengine, anasema, "This is my daughter, this is my girl, she's my mentee, trying to mentor her in this space. So akikuomba interview simnyime, mpe." So hivyo ndo imekuwa mpaka sahii. Like he has been more than, is my father, 'cause amenibeba kama mtoto wake, amenilea kama mtoto wake. Mahali popote tiko iko event gani, ye anasimamaga tu anasema, "I have my daughter here. Trudy, where are you? This is my daughter." Yeah, but tunaambiaga watu kweli, he's not my biological father, but he's like father figure. Yani unaona mtu mwenye saizi nikisema sijui naweza tu sema aje, he's a father to me and I respect him so much. God forbid, but sijui kuna kitu video niliona Sandra kama amepost akisema tu unakaga hivi unafikiria beshte yake amekufa, unaanza kulia. Kuna wakati nishakaa hivi nikafikiria tu, I don't know vile ilini hit, like I cried like for almost 30 minutes nikifikiria sasa ilini hit tu eti sasa Ezekiel hayuko.
Hey, that was extreme, man.
Yeah, I don't know, like daktari ilini, I don't know why, because I really love him and I respect him to an extent ya huwa sitaki hata nione kitu mbaya ime happen. So nilikuwa tu kwangu and I'm like, "Hai, imagine sahii niamke ati niambiwe eti Daktari Mutua hayuko." I cried. I cried in my house and I don't know why.
So ulikuwa unapiga nduru ama ulikuwa tu unalia tu?
No, I was just crying ile. Sikuwa eti nasa napiga nduru nikiwa nimeweka Hapana.
Ui, Mutua.
Hapana, nilikuwa tu nalia chini ya maji. Yeah, but he's my, yeah.
Eh, walai. Chini ya maji.
Ah, wait. Nilikuwa nalia sana.
Eh, manze.
So, he is my mentor, he's my father, and I respect him. And Daktari, by the way, this is for you. Thank you so much for supporting me. Yani, you've really supported me. I don't know how I will pay you back, but just know that I always pray for you. Mimi maombi yangu tu, mimi naye nakuombeaga every day. When I wake up, you're always in my prayers. I cannot pay you back. Yeah, but, and you are here in my heart. Yeah.
So, Trudy, najua tuko almost coming to the end of this thing.
Yes.
Do you feel like kuna magatekeepers wa content creation juu manze we umewekwa pale mstari wa mbele, like you people are gatekeeping even guests? Manze. Ati kuna watiaji fulani hapo kwa content creation.
Yeah, by the way. Aki, wacha ni jibu hiyo swali 'cause, ba mimi sijui hata nianzie wapi.
Nikipe ujibu na ushikanishe hii. Kuna zile time when Mungai was still very active. The nini?
The genesis of your beef na Mungai ilianzia pale who should hold the mic ile inajibiwa swali. 'Cause kulikuwa na watu kama 10 na only two people or one person can only control the interview. Sasa wewe unaona umefika sasa, wewe pia usha rise, unataka wewe pia ushikie guest mic, na hapo ndo mlianziaga vita. So jibu the swalis.
Wacha nijibu swali. So mimi I don't think kama kuna mtu nishawai mharass ama nishawai muonesha ni kama hafai kukua kwa hii space ama hafai kukua kwa content creation. In fact, mimi ndo mtu mzuri sana. Ni ile tu kitu moja nimekuja kurealize, when you grow, lazima tu watu wataanza kukutafuta kwa kitu tu, like mtu tu aongee. 'Cause tell me why uamke tu seme, "Oh, kuna watu hawataki kuona wengine wakifanya sijui wakikuwa wapi," and whatever you're saying, it's a lie. If I ask you, hata nikisimama tu nikuulize, "What did I do to you?" Hauna hata jibu. Ile tu nataka because umeniona mahali kwa event and you're not there, you feel like mimi nilienda nikasema usiitwe, of which I'm not that kind of a person. In fact, mimi vitu mingi unapataga hata naweza itwa peke yangu niseme mi nafeel nikikuja peke yangu hii kitu haitatembea. Can I come with a team of at least four or five people? Napatia tu like client idea. That is what I do most of the time. Then client ananiambia sasa ni kina nani, anaanza kumention yeye mwenyewe. Siku hizi by the way, they're very specific. Si kama kitambo walikuwa wanakwambia niletee sijui watu 10, niletee watu, wewe ndo unachagua. Nowadays, to be sincere, to be honest, huwa unapataga client anakwambia nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu. So because Leya, na unajua client akisha kwambia hataki 2mbili ako na reasons zake, akwambia sitaki Trudy, sitaki nani, ako na reasons zake.
Sitaki 2mbili, nataka huyu.
So mimi nimefika point ya nafeelingi mtu akiona somewhere anaona ni kama sijawaita, sitaki wakue hapo, maybe nimeambia client asiwaite. Hizo vitu mi huona, naonaga hata kwa groups tu zetu za nini, unapata 2F, sijui Trudy siku hizi, sijui ama hata wataji, lakini unapata. Then tukuje kwa hii nini ya maokoto. Mimi am the chair lady of maokoto.
Chair lady of Maokoto.
Yes. So ukisikia imeguzwa maokoto mahali, they wanaweza hata shindwa kukutaja, lakini I'm very smart na mimi sipendi kujibishana na watu ama unless nimefika point yenyewe, ai, hapa sasa imekuwa too much, mimi nitakuaddress, nitadeal na wewe, sitakuweka.
Unaokota sana.
But this norm ya kufikiria ni kama mtu akiwa mahali hajakuita, sasa inakuwa ni kama hataki ukue hapo. Imagine that is not the case. So many people like me, hata nikifikiria vizuri, nikianza, I wish ningepata watu wanaweza shikilia vile mi kuna wenye nimeshikilia, hata they know. So many people hata wanakujanga tu wananigeuka, and I know and I don't care, by the way. Mi husemaga at the end of the day people will change. The only person who cannot change anakuanga tu God mwenye hatujawahi ona, lakini anatuona. 2mbili, hata mimi sahii naweza toka hapa na bado nitakugeuka.
Mbaya sana.
Wewe utanigeuka.
Ushanigeuka mara mob.
Wapi?
Like utanigeuka tu.
Nitakugeuka. It happens. So watu ni watu tu, na huwezi control na huwezi fanya anything. You understand?
Yep.
Kugeuka mtu nayo utafanya hivi, sahii uko mzuri, umesaidia mtu, kesho atakuja kutusi, of which ni vitu ziko. So mi siwezi ati sijui mtu akuje kusema sijui mimi nafanya hivi, nafanya hivi. Sometimes mtu anajaribingi venye atakuweka chini, but the only way to do that ni kuongea vitu haziko. Lakini mimi husema nowadays hata I don't fight physically, I don't fight like me, I always fight spiritually.
Unaenda tu mlima.
Exactly, sidanganyi, by the way. I fight spiritually sana. Mi naambiaga, naonaga hivi kitu nasema hapa, Mungu, sitaki kujibu hii. Najua hii inaweza jibu, lakini I don't want, just deal with them. You don't know, you know how to go about it. Na nifundishe tu kunyamaza, 'cause at the end of the day najua mimi hakuna kitu mbaya nimefanya. I've really tried to support. Like mimi unaona niliambia Mungu ukiniinua hata mi nitajaribu kushikilia wenzangu. So many people, hata Harriet, ungeuliza Harriet atakwambia. Harriet ni ule naweza sema nimemmentor. Like she's my mentee. Kwa hii space yako, na unaona vile alijituma.
Umemshikilia fiti by the way, umemshikilia fiti.
Una understand?
Kama si kukua, angekuwa serious angekuwa mbali sana.
Kina Besi. Yeah, so
Harriet kuangi serious.
unasema kuangi serious.
Hakuangi serious.
So kuna watu, so many people, I don't want to mention them.
Harriet leo utapata ni PA, kesho wako media, kesho sijui ni manager wa Mbosso. The other time sijui ana run sijui kampuni gani. The other time ako live TikTok na akikunyisha bibi babake shots.
Yani
But at least through that amejibuild. Ni brand. She's a brand right now and I'm so happy about it. So huwezi expect kila mtu akuje kukwambia Trudy ulinisaidia. Hata mimi utapata kuna watu labda walinisaidia na sijawahi waambia ulinisaidia. But the good thing about me, I'll never forget anyone who helped me. Anyone who was part of my journey, who has been part of my journey. Sitakagi kuburn bridges ama nianze kudharau mtu mwenye ashawahi ni support. It's very bad. Kabisa. So it's okay. Wacha tu waseme kile watasema, it's allowed. You say what you want. At the end of the day, kila mtu ako na maisha yake na wewe uko na reasons zako, na hata wewe siku moja kuna kitu utakuja kufanyiwa hadi ufikirie, so I used to do this to this person, kumbe pia mimi, so si poa. Aya, nimejibu.
Yeah, answered.
Thank you.
Na hapo kwa maokoto unachukua commission?
Commission ya?
Commission, like commission.
What is commission? What do you mean by commission?
Like do you take your nini? Kwa mfano, wewe umeitana maokoto. Pengine hela inatoka kama milioni 1. Unatoa laki yako moja, unatumana laki 9.
Ah, mimi sasa ni mtu napatiaga watu pesa wamepewa. Unless niitishe client. Mi kitu what I do, naambiaga client niongezee. Juu mimi ndo nakupangia, add me something. But hawa watapata pesa yao yao yenye client alisema, if it's 5K, if it's 10K, if it's 8K, if it's 15, atapata hiyo hiyo the same amount. But mimi I'll talk to client aniongezee something yangu ya kumpangia hawa watu. Yeah, that is what I do.
Ya cooperate.
Operate, yeah.
Operational fee.
Yes.
All right.
Kitambo sikuwa nafanya hivyo juu nilikuwa tu nakula tu same.
Kwa sharp girl.
Yeah, but siku hizi I prefer kuliko nichukue nikate wasee, wacha niambie tu client aniongezee. Yeah, that's what I do.
Na mimi nachukua commission mimi.
Oh.
Lazima. Commission ni muhimu.
But mbona usiambie tu wakuwekee kakitu kakitu? Seme wamepewa thao tano tano ni wewe umewaitia mboka, juu pia saa zingine unapataga
Client wengine utamwambia, atasema hii ndio budget yake. Unaona? This is their budget. Mwambie ongeze kitu kidogo, akatae, aseme hii tu ndio budget anatakuwa nayo. So mi nitakupigia simu nikuulize if you are comfortable with certain amount of money and that's what I'll give you. If you can negotiate with me, well and good. Yeah. But sitakupea.
So ukishapigia mtu unakuanga ushatoa commission yako?
Sometimes.
Oh, but
Nakwambia cheki kuna 20K iko hapa. Mi nishatoa 30K yangu mimi.
But mi huwa naona, I think according to my understanding, I feel like kama umeita mtu, maybe umwambie niko na pesa yako hapa, 'cause anyway pia watu wanafaa kukua
Wewe ndio umenegotiate na client.
ni sawa, but unajua pia kuna watu they don't think ati hata kuappreciate after kumuitia job. Hiyo nayo najua si kila mtu fikiria ati, ah, Tumbili ameniitia mboka, wacha nimwekee ka kitu.
They want, so unachukua commission tu unampea.
So why don't you tell them, nakuitia hii shughuli, utanipatia hii kitu?
Sometimes I also do that.
That is okay.
But kuna mtu anakataanga.
Okay.
Kama BTG atakataa.
But yeah, imagine akataangi.
Atakataa. Si mi nimedeal na yeye.
Aya, mi sijawahi ona akikataa.
Big shout out to BTG kwa kukataa.
Kwa kukataa. Ni sawa.
BTG ni boys wetu hatari sana. So Trudy, what's your plan now with the online content creation now that we feel like on content creation kidogo kana sana sana hii side ya media ina fade?
He's a good guy. Yes, but tena unaona sasa siku hizi nimejipackage na red carpet hosting kwa events. Actually siku hizi I do mostly nafanyaga hizo na pia like event coverage, like unaona kama Instagram yangu mtu ananiita, tuseme kuna surprise, mtu ana surprise, ana propose, anafanya nini, I go like hizo ma moments ya ma highlights hizo na airport pickup.
Kwa Instagram, yeah. Ma highlights.
Mostly I do like hizo red carpet host kwa events. Hizo ndo vitu sahii nimefocus nazo sana. Na unajua with time when you ukienda kugrow kuna ideas zinakujaga tu. So saizi kitu kubwa nafanya, I'm the super red carpet host, the one and only.
Lazima ikuwe red carpet ama any color?
Yeah, hata green. Hata green carpet. Si kunakuanga na green.
'Cause juzi nimekuona
Si kunakuanga na green na red.
pale kwa mdosi wangu pale Linet Bed Palace.
Pale Bed Palace. Bed Palace, yeah.
Manze.
Yes.
Na guys, mwache kukalia tu vitu zozote tu manze mtaani, kulalia kitanda yoyote.
Mwendeni Bed Palace.
Mi nahurumianga sana watu.
Actually, unakumbuka nikikwambia story na bed, nikakwambia mimi by the way mi sinanga kitanda na spendi.
Sipendi kitanda kabisa. Hii time yote nimekaa hii Nairobi, mi ni mtu wa floor.
Wewe ni mtu wa floor.
Naeka mattress chini.
You're not good with beds.
I don't love beds, but I was telling myself mimi siku yenye nitalalia kitanda lazima ikuwa Bed Palace.
Walai.
Yes, nakumbuka siungoje.
I hope madam alikupea kitanda.
Siungoje uone sasa nikilaunch.
Ukilaunch. Wow.
Nikilaunch kitanda from Bed Palace.
Wewe utakuwa dem happy sana manze.
But
'Cause kitanda kaa si ya Bed Palace manze nashanganga sana.
hizo zingine.
Unaanza aje tena kulala, unalala aje? How do you get sleep?
Yeah, so mimi honestly even my friends watakwambia, watakomenda hapa. I'm not lying. Friends wangu wote wamekuja kwangu, they know. Mi sina bed na sijawahi penda. Mpaka waliishi kuniambia aki mbona si tuwezi buy bed, lakini sipendi, napenda tu nieke tu mattress yangu vizuri hapo chini nilale tu, sijaipenda bed.
Ai, na need kukam kuona hiyo keja yako Trudy manze.
Ebu ukuje.
Tupige tu personal home edition.
Hiyo home hapana, si mimi si unajua sioneshangi.
Mimi siwezi kuja kuona peke yangu, lazima pia watu wangu waone.
Astaki. Kama wangu siwaoneshangi.
Lazima tukuje tuone. Huh?
Lakini wewe si nishakwambia mimi ninalala chini hata sasa hivi I'm sleeping down. Yeah, but hata nikipiga story na I'm not lying, I swear before God.
You're not lying.
By the way, mimi kitu moja sipendi, lying ama learning.
You're not lying. Lying on the floor.
I'm not lying. Pigia Harriet.
You're not lying on the floor, on the bed, on the floor.
Oh, nimekuget, sikuwa na understand.
You're lying. Okay.
Ungemcall uulize. Mimi pigia Harriet umuulize Trudy ako na kitanda.
Harriet, nipigie Harriet. Mshailala naye kwa floor? Harriet.
Pigia Harriet ama Besi. Au pigie mtoto wako Besi.
Acha nipigie my daughter Besi, atakuwa kwa mteja. Wacha nipigie mtoto wa eh?
Hayuko mteja.
Ah.
Mpigie. Harriet ako live sahi.
Ako live
Huwezi mkosa. Asiposhika ako live.
TikTok. Anaokota za GLE.
Ulize Trudy anasema ati ya kitanda yake ni inatoshana aje. Pigia Besi.
Besi Besi.
Lakini hii interview wa? Na msini judge guys. Mi nasema tu kweli.
But unajua wewe hauna need ya kunini, si boyfriend ako na bed. Unatupanga hapa wewe unadhani si ni mafala.
Mi si, sasa 2mbili boyfriend.
But boyfriend ako na bed, si ndio?
Boyfriend, yako nayo, sio ni nyumba yake.
So you don't need a bed.
No, in my house mimi personally I don't love kusema ukweli, but sasa niliishi kujiambia tu kama nitaja lala kwa bed, lazima tu ikuwe Bed Palace.
You don't need a bed.
Na hata I was hey, guys, mnunueni tu vitanda Bed Palace.
Manze mimi nashangaa sana mtu analala tu mahali popote penye amepata ati juu ni kitanda.
Nitaona.
Mimi nahurumianga sana manze. Yaani we mtu mzima tu huwezi enda Bed Palace ununue kitanda na upatange usingizi vizuri, unalala tu mahali popote. Jojo, unalalanga wapi? Mahali popote ama kwa kitanda ya Bed Palace? My daughter, are you okay?
Mweke loudspeaker.
Huh? I'm good. Niko hapa na Trudy. Anasema ati mshailala naye kwa floor kwa nyumba yake.
Mara moja au mbili.
Si mara moja ama mbili. Na ni ukweli Trudy hapendi wanaume?
Ah, jamani.
Ananiambia hapendi wanaume na mshailala naye kwa floor.
Ah, hebu nitoke kwa crowded place. Niko si maeneo, acha nitoke.
Aya, hii yenye anatoka kwa crowd hapa kuna story. Sawa.
Ah, what's going on?
I'm on camera with Her Excellency Madam Trudy Kitui. In Trudy Kitui.
Uh-huh. Yeah.
Anasema mshailala kwa floor na yeye kwake. Ikashai kuteka.
Ah,
Na kitu mbili.
kulala like, yeah, kulala usingizi, but so ametoka mbali.
Ati analala kwa floor na anajifunika carpet. Ni ukweli. Unajua Trudy unakuanga na uongo mingi.
Tumbili aki just go straight to the point. Acha kuzungusha besi.
Okay, tumewahi lala kwa floor lakini kujifunika na carpet.
Oh, lakini hamkufanya kitu, si ndio?
Kai.
Jamani, mimi napenda wanaume wako na ndevu. Mimi napenda wenye wameunga.
Ati chali yake ni mweupe.
Ama Trudy ulikuwa unatudanganya?
Uliza swali ulikuwa ulize Besi aende kwenye anaenda.
Aya, sawa sawa.
Confirm.
Ah. Amesema Trudy anapenda machali wameunga, wako na misuli tinginya.
Meunga. Yeah, so ni hivyo.
Eh, manze.
Nikilala kwa kita, hata wanajua watashangaa siku watapata niko na bed. I don't.
Watakuja washtuke waseme leo ni kwa bed.
Tumbili, I'm straight.
Alright, eh?
I'm straight, bwana.
Umejikunja kwa kiti, uko straight aje.
Napenda wanaume.
So Trudy manze, shukran sana for coming. You've really shaped the online media. Uko na respect zako, uko na flowers zako. Manze, you've done a lot. Umeinspire wase wengi sana manze, I've seen it. Umeshikilia watu wengi sana with the small things you have. Mi nimekuzoom, nimekuona. So what can you say is the future of online media? Are you still here ama unaenda ukiendanga?
Future phone. I'm still here. Mimi I think hata mkiacha nyi wote mtaniacha mimi. Me I'm still here. I still have so many things to achieve in this space, and until I achieve what I want, siwezi quit online media.
Okay.
Hata ikuwe ngumu kama right now, sasa mkiangalia YouTube imerudi chini sana. It's not the way it used to be, but hatu give up, we still push. Lazima tung'ang'ane, tuko hapa. Na pia sasa wacha niseme kitu yenye nimenotice.
Yeah.
Industry ya Kenya, wasanii, acheni sasa kuboesha. Leteni vipindi, leteni content. Kina Ringtone, zile enzi za kina Ringtone, kina ilikuwanga kina Ringtone, kina nani, like vitu content zilikuwa moto moto. Sahii sasa Kenya hata msanii hataki kuongea, hataki sijui nini.
Ah, unajua shida ni hizo vipindi wasanii wakipiga mnawachapa tena ati ni clout, una get?
Ati clout.
Eh, mnawachapa tena ati.
Si lazima tu wachape comments nayo huwezi zuia. Tumbili ndo nakushow, hata wewe unajua watu lazima wataongea. And then for online media to be strong nini nini, lazima kukuwe na hizo vitu. Si unaona venye TZ?
Yeah.
Venye TZ yuko unapata sijui Mwijaku amesema nini, sijui huyu amesema, sijui Zuchu amefanya, like hizo vitu unapata online ya TZ imeshika. So Kenya, unajua Kenya the moment wanaacha kuongea, wanaacha nini, unapata sasa nini inarudi chini.
Mama Levo sijui amefanya nini Diamond.
But anyway, tuta create, tuta come up na ideas mpya mpya. So unaona sahii Tumbili ana kuna two personal podcast.
Yeah.
Yeah, so that is its growth and we thank God for that. We are happy. But pia mkikataa kuongea, mkikataa vipindi, tutafikiria, tutajua what to do.
Yeah, manze.
Yeah, but wasanii wote asanteni sana. Nyinyi ndio mmetufikisha hapa kwenye tuko. Anyone mwenye amekuwa tu part of me, ushainipea interview, ushainipea biz, ushainipea, yani siwezi kusahau. Some I don't even remember you. Napata mtu anateka, tu nishakupea job mahali hata nishasahau, lakini asanteni juu nyinyi ndio mmenieka hapa na mafans pia.
The other time ulipona injury yako ya nini? Ya kujipeleka upigwe tear gas.
Yeah, nilipona. Ati kujipeleka nipigwe. Nilipona na
Trudy hufuata tu tear gas.
sijakuwa maandamano zote zenye zimefuata after hiyo. Ai, bado niko na hiyo trauma, lakini nilipona. Yeah, but yeah, it was serious, lakini maandamano nayo kidogo nimeondokea.
It was serious, eh? Niliona ukishukuru watu walikuja kuona usi na mimi sikujiona hapo manze.
Ulikuwa hapo, enda uangalie.
Sikujiona manze.
Ulikuwa, imagine ulikuwa, hata ni video yako iko hapo bado kwa hizo video. Nilikuwa kama kuna Tumbili, hata wewe unajua, hata wewe unajua kama kuna mtu sijai kosa kumappreciate ni wewe, and you know.
Ama sikutaka kujiona. Maybe sikutaka kujiona.
Enda haukutaka kujiona. You know how niko sawa kabisa.
But right now uko sawa?
Nilipona.
All right.
Yeah.
So Trudy manze, thanks so much for coming.
You're welcome.
Hapa kwetu Mint Glint. It was an honor to host you.
Yeah. A 2 hours interview.
Ni 2 hours. Walai.
Hii yote utapost yote?
Inaenda yote hata kaa ni 4 days. Sisi interview zetu hata iende 4 days tunairecord, tunaipost hivyo.
Hii.
Interview ya 4 days.
Hii
So shukran sana guys, make sure you follow Trudy pale kwenye handle zake @TrudyKitui.
Yeah. Yes, truly.
Unajua watu wengi wajuangi wewe unakuwaga na damu ya Mluya na unaitwa Kitui.
By the way, hawajui, my mom is a Luhya. Yeah, she's a Luhya. Niko na hiyo damu very tight. Ama very strong.
Yeah, strong, strong Luhya blood.
Siku ingine nitakuletea mamangu. Actually nitakupea mamangu for the first time muongee na yeye.
Walai.
Yeah.
Oh.
Ni ile hapendi kamera kabisa. But I think kuliko mimi ni muinterview apeane story yangu, 'cause I feel like my mom needs to give people my story kabisa. Wasikuwa wanasikia tu kwangu wanaona ni kama nawadanganya, ni kama nini. But I'll bring her. Wacha niongee naye vizuri.
Sasa huyu mtoto, wakati nilizaa huyu mtoto, sikujua hata atakuwa wako mtu.
She will come here and give Aongeagi My mom haongeagi hivyo. My mom haongeagi.
Unajua ni Waluhya tu, sikujua wako atakuwa mtu.
Hana hiyo like hiyo accent.
Sasa unajua nimeanza kujua huyu mtoto atakuwa mtu wakati alifika miaka ya 20. Ndio kitoko naona TRUDY anakuwa mtu. Sahii amesomesha ndugu zake.
Hakuwa mtu. Hakuwa mtu.
Natumanga kakitu.
Sahii, karibu ni reveal kitu.
Nashukuru Mungu sahii mtoto wangu ni mtu.
Yeah, but my mom, thank you so much. I love you. Penda sana.
Manze, tunakupenda.